Hauna nini? Hauna hela, unalia, hali ni ngumu, lakini wanafamilia wako wote Mungu amewapa uzima, kila siku wanaamka wako vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hauna hela. Umewahi kufikiri kwamba siku mmoja akaamka amezidiwa kisawasawa, itakuwaje na hela una? Maana kila mtu saizi utakayemwendea anakwambia bwana, mimi mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umeshasikia mara ngapi watu wamekufa kwa sababu ya kukosa matibabu? Umeshasikia mara ngapi watu wamekufa kwa sababu ya kukosa chakula? Mtoto amekuwa hana chakula mpaka tumbo limevimba, limevimbiana, baadaye amekufa. Wewe ukiona unakula unafanya unaona ni kawaida, hauyatii mambo hayo moyoni. Nataka uone jambo hili, unakwenda kumshukuru Mungu, lazima uwe na mambo ambayo ndani yako umeyatia moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapoitazama dhabihu yako, anautazama na moyo wako. Anapoitazama dhabihu yako, anatazama, akiona dhabihu yako, anaona moyo wako, anajua huyu kweli ananitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukimtukuza Mungu, Mungu na yeye anakufanyaje? Anakutukuza, anakuinua. Ndivyo maisha Yesu alivyokuwa hapa duniani, alikuwa akimtukuza nani? Mungu. Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumtukuza, Yohana 17 inasema, Bwana nimekutukuza, sasa na wewe unitukuze na mimi. Na ndiyo maana leo Roho Mtakatifu kila kitu anachokifanya ni Yesu, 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 Yesu. Anaenda kuthibitisha zile kazi ambazo Yesu amezifanyaje? Amezifanya na ambazo anaendelea kuzifanya hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru Mungu kwa mambo fulani, unayafanya yale mambo yaje upande wako. Unayafanya Mungu ayaangalie mambo kwa ukaribu na kuyaleta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ona nafasi hiyo. Yuko mhubiri mmoja wa Marekani anasema yeye kila siku akiamka anaweka zile ratiba zake mbele, anasema tena ni mtangazaji, si mhubiri, ila huwa anahubiri wakati fulani, ni mtangazaji. Anasema mimi kila nikiamka asubuhi ninamshukuru Mungu kwa yale ambayo ninayataka siku hii. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya chakula cha leo, kwa sababu najua nitatakiwa kula. Nakushukuru kwa ajili ya fedha ambazo ninatakiwa ni kwa fedha ambazo kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, anataja mambo pale. Anasema kila kitu nilichokuwa nikimshukuru Mungu kwacho nilikuwa nakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe unaweza kufanya hivyo kwa sababu imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Tunataka twende tukamshukuru Mungu kwa dhabihu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeyatia mambo gani moyoni mwako? Hilo ndio swali langu la msingi. Umeyatia mambo gani moyoni mwako? Hayo mambo ambayo umeyatia moyoni mwako ndiyo yataamua uende vipi mbele za Mungu kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 116 Daudi anasema, nikurudishie nini Bwana kwa wema na ukarimu wote ulionitendea? Sasa nitakutolea dhabihu za kushukuru. Nitakutolea dhabihu za kushukuru na kuyatangaza matendo yako katikati ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla